Njema au ni mbaya, wewe hujui. Utaanza kuona matokeo. Hata mimi sijui sasa hivi nina mikosi gani, mimi sasa sijui nina balaa gani. Kumbe kuna damu imekataza ya mtu, alafu wewe ukijua ile damu ina balaa gani. Kwa hiyo wewe unajikuta umekutana na balaa la damu ambazo hukuzijua. Ndio maana kuna watu wadada wakubwa hao, utasikia anakwambia, yani nilipoanza tu mahusiano na yule mwanaume yani nilikuta biashara zangu zinaporomoka, yani kila kitu ninachokifanya kinaporomoka. Nini? Damu. Hasa yule mwanaume ana damu mbaya sana. Unaona mtu anakwambia, yani sijui mahusiano ya namna gani, mimi nakuta tu watu wananichukia tu, wananichukia tu, wananichukia. Unakuja kuamka kesho, unakuta kumbe yule mtu kwao kuna laana ya kutokuolewa, kwao kuna laana ya vizazi wanakufa, mimba kuharibiwa, ndipo unajikuta wewe ushachanganya ile damu. Yaani hakuna kitu hatari kama agano la damu. Na nimekwambia damu inatoka kwa mwanaume inakuja kwako. Ndio maana kuna watu wakiwa kwenye mahusiano na mwanaume sawa, unakuta mwili umeanza kupauka, mpaka mafuta yameisha. Yaani mpaka mwingine ameanza kuona mahusiano, yaani mwili wangu unapauka. Kwa nini unapauka? Anasema sijui damu. Ukiona mtu anasema mimi naona ndoa imekukataa. Umeshaiona watu wa namna hiyo? Anasema ndoa imekukataa. Yaani mwingine akienda kwenye ndoa, yaani unashangaa amebadilika kabisa, uzuri ule wote umeisha. Alafu mwingine unakuta akiingia kwenye ndoa, yaani ndoa imenawiri, yaani amestawi, yaani amejitokeza, yaani unasema naona ndoa imekupenda. Damu. Yaani kukutana na damu mbaya unapotea. Yaani ule uhalisia ulivyo wote unakwisha kabisa. Kwa nini? Sasa hivi kuna mahusiano ya damu, mnayafahamu? Yale ya kuchangiana kila mtu damu na huyu na huyu. Nyie lazima myafahamu kwamba nyie hamyafahamu haiwezekani. Ninyi lazima myafahamu. Una mahusiano na mtu, umeanzisha mahusiano na mtu sawa, anakwambia una nani damu, kata na kalenda damu, na wewe unafanyaje? Unachanganya ile damu ya kwako na ya kwangu. Sasa kabisa damu hiyo ni agano la damu kwenye mahusiano. Damu kakatoka na wewe damu inatoka, tunachanganya damu ya huyu na ya kwangu. Tukishazichanganya nini kinafanyika? Eh? Wanafanya nini na ile damu unajua? Eh? Wanafanyaje ile damu? Wanalamba. Eh. Wanalamba ile damu. Yaani nachukua damu yako wewe, nachukua na damu yangu, si nimejikata? Na wewe hapo si umejikata? Tunachukua damu yako na damu ya kwangu, tunaichanganya. Tukishaichanganya ile damu, tunakuja kuchanganya damu yako na damu ya kwangu. Tunagawana ile damu. Kila mtu anachota kidogo, analala. Kila mtu anachota kidogo, analala. Anasema agano la nini? Unakuja kuamka kesho, yule ambaye mlifanya agano la nini? La damu. Nimeachana. Unasikia watu wanasema, alafu unajua mimi nilifanyaga naye agano la damu, yaani moyo wangu unaniuma sana. Yaani popote unakwenda utakuwa.